Nimekuwa na uthubutu mkubwa kuona mara zote ambazo nilikuwa nashinda tuzo wenzangu walikuwa wanakuja. Kwa hiyo vivyo hivyo hata kipindi hiki ambacho mimi naona sishindi, basi na mimi napaswa kuja, kwa sababu the way ambavyo nahisi labda wenzangu walikuwa na feel pain wakija wakiona mimi nachukua tuzo, basi vivyo hivyo na mimi labda leo ninge feel pain hiyo, lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri kwamba msimu huu target ya klabu ilikuwa iliendana sambamba na target yangu, na kama nilivyosema awali, ukiangalia msimu huu nimeweza kucheza mechi chache zaidi kuliko misimu mingine yote ambayo nimecheza. Kwa hiyo focus kubwa ilikuwa kwenye mashindano ya kimataifa ili kuhakikisha namna gani kufanya vizuri, na ndio maana kuna mechi nyingi nilikuwa nimepumzika. Tukiwa tukielekea kwenye mashindano ya kimataifa nilikuwa napata off ya kupumzika kwenye ligi kusubiri kucheza mechi ya kimataifa. Kwa hiyo na kama tunavyofahamu kwenye ili uwe best goalkeeper lazima uwe na more clean sheet than others. So na hicho ndio kikubwa, na ili uwe na more clean sheet kama timu kama Simba ni lazima ucheze mechi nyingi zaidi ili uweze kupata clean sheet nyingi zaidi. Kwa hiyo ukicheza mechi chache na maana una advantage ya kupata clean sheet chache. Kwa hiyo hicho ndio kinachotokea. Pia na kuna wengine wanaweza kucheza mechi chache wakapata clean sheet nyingi zaidi kulingana na vile kutokuruhusu goli mechi zao. Kwa hiyo kikubwa, kama nilivyosema awali, nimekuja ili kujumuika nao kama wao wanavyojumuika nami kipindi mimi nachukua tuzo.
Asante. Shukrani sana.